Yes. Cosmo baby, Cosmo izi kazi. Mwanaume kamili, mwanaume tosha, mimi Cosmo Choy. Msema ukweli kama kawaida. Eh? Cosmo izi kazi. Mwanaume kamili, mimi Cosmo Choy. Msema ukweli kama kawaida. Ninasemanga ukweli mtupu miaka yote, miaka mingi. Mimi msema ukweli. Wananchi watukufu wa Kenya, wale walio Kenya na sana sana ashua in foreign countries, msema ukweli Cosmo. Ninaongea ukweli kabisa leo. Vile mnajua mimi na mnajua kabisa mimi ni rafiki ya rais Nyamutio mama. The best number one. Mimi napenda Ruto kabisa, kufa na kupona. Mimi ni rafiki ya president namba moja. Na mimi nasimama na president, lakini lazima niweke record straight. Ndio ni kweli mimi napenda president kabisa, kufa na kupona. Lakini kuna mambo lazima mtu mwambie, kama unapenda ndugu yako unamwambia ukweli. Ile ukweli kabisa. Mimi Cosmo. Eh? Raisi, unajua mimi nakupenda ndio. Lakini nataka niseme hapa, hii ground, mimi nikiwa hapa Nairobi, nimetembea Kenya mzima. Sana sana Nairobi, kutoka Kibera, uende Kayole, uende huko kwangu Embakasi East, uende kila pahali, kila pahali, uende Kasarani. Mimi natembea sana kuangalia ground iko namna gani. Nimeangalia ground, nimeangalia ground, nasikiza watu, ninaenda kwa magaraji, wale watu wanaunda magari, ninaenda kwa kununua mboga, wa mama mboga, nyanya, ninaingia kwa social media pahali watu wanakunywa soda, nimeingia kwa hii magari, wale wanauza kuku, wale ambao wanauza manguo mitumba, kila pahali. Hao ndio watu walitafutia rais kura. Watu wa jua kali, hapa ndio iko kura. Kusema kweli, kura iko kwa hao wananchi. Hawa wana kazi kubwa ndio wako na kura. Lazima sisi tu change tactics ya kutafutia rais kura. Kama ni every Sunday, sio wengi wanaenda kanisani. Every Sunday ndio mchango ni mzuri kwa kanisa, tunachangia kanisa, lakini sio ati hapo ndio iko kura rais atapata sababu ya kutoa pesa kanisani, ama watu vijana wabunge kutoa pesa kanisani. Hakuna pesa, kura iko kwa ground. Vile nimepita hii Nairobi kila pahali, hata kama Raila, mimi naambia president, my good friend, hata kama umesikana na Raila, ninazungumza na Wajaluo wale wanatengeneza magari kwa ground, wanauza mbuta, Waluya, Wakikuyu, Wakisii, kila aina ya watu wale ambao wako na kura hawajaitikia rais mbele ya Mungu. Lazima tutafute namna ya kutafutia rais kura. Wananchi kwa ground hawataki rais. Tuache niseme kama mimi mtu yake. Lazima tutafute namna kama rais anataka kushinda vizuri. Watu kwa ground, hata kama papa iko, papa anaweza kuwa anakura huko, lakini kwa ground hapa wabunge wako kwa matumbo zao. Kwa ground nikienda wanauliza Cosmo, utasimama na chama gani? Tunakupenda. Kama unakuja kutafuta kura, tafuta kura yako. Nikienda kutafutia rais kura inakuwa hard time. Nikisema rais ni mzuri nini nini, watu hawajaitikia rais. Tuongee ukweli. Ground ni mbaya kwa rais. Haswa wabunge kama wa Central wako kwa pesa, biashara. Wanaweza itana mikutano ya kuchangia ati empowerment, vile Gachagua anasema ni pesa tu wanakura. Mukikoyo na mbesha. Kwa ground tuseme ukweli, na mimi nasema ukweli. Tuko na casualties mingi. Tukifika 2027 mingi, kuna wengi wabunge watatoroka rais sababu ground imekataa. Wako hapa na rais kumsaidia kupitisha vitu parliament, which is good, lakini ikifika wakati na wako kwa tumbo zao. Ikifika 2026 mwisho, Wengi watatoroka rais ndio wa survive. Na anasema ukweli. Namba moja, casualty namba moja, rafiki yangu tunapenda na Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah is a good speaker. Ukitaka kwa haya Kimani Ichung'wah, ukiwa na mkutano kwako atakuja huko, a very good speaker, ataongea maneno mzuri. Good speaker. Bora alipwe. Watu ni biashara. Good speakers. Namba moja kwenda nyumbani ni Kimani Ichung'wah mbele ya Mungu, mbele ya wazazi yangu wamekufa. Kimani Ichung'wah asubuhi Wamunyoro atamalizia vitu. Watu kwa ground ni kama wakati wa Kennedy Njindo Matiba. Usiposimama na Kennedy Njindo Matiba unge survive. Hata uwe hujui kuongea, bora tu jina yako imewekwa umesimama na Kennedy Njindo Matiba ungepita. Saa hii iko namna hiyo. Kwa Wakikuyu hakuna kura rahisi. Nothing. Hao wabunge wote wakina Alice Ng'ang'a huko Thika, nishaenda Thika. Huyo mama anaenda nyumbani. Wa Murata anaenda nyumbani. Kimani wa Ichung'wah ndio atakuwa wa kwanza casualty namba moja, atatumwa nyumbani, hawezi shinda. Hao wote. Hata akina mbunge wa South, sijui ni Kagombe ama nani, sijui ile Karoli, Gatundu North, wote hao, wote wanaenda nyumbani. Ukiona Nyandarua penye aka kijana kanaitwa Meto kako na nguvu sana. Na yule mama alitoa Amos Kimunya wa Kipipiri, wako na nguvu. Huyu Faith Gitau hata apeleka nini, ni pesa tu, hakuna, wanaenda nyumbani. Nasema ukweli sababu mimi naona ground, si mimi nisemeje? Pahali rais yako na kura ni Nyeri. Kwa Gachagua watu wengi hawapendi Gachagua. Nyeri rais yako na kura na Kirinyaga. Lakini hizi sehemu zingine wote wanamaliziwa vitu yao mapema, wanaenda nyumbani. Saa hii ni kwa biashara tu, ni pesa. Ni pesa. Ni pesa tu, wanasolicit pesa tu, kuja unichangie niko na hii, lakini kurudi hawarudi. Susan Kihika anaenda nyumbani asubuhi na mapema, amefungiwa virago yake. Sababu mimi najua ukikuja Nairobi Sakaja, hata Raila amwendosi afanye nini, Babu Owino atashinda asubuhi na mapema. Na mimi nitapigia Babu Owino kura. Sababu tulipanga hivyo. Hata mimi Embakasi ni ile chama watu wanasema utasimama na gani. Hiyo ni ukweli ya mambo. Sakaja nyumbani. Kwetu Kisii, huyu Nyakundi Chavet atasurvive hata akisimama UDA na Osoro. Osoro amefanya kazi nzuri sana. Liwe liwaro, Osoro atarudi na Chavet Nyakundi. Lakini wengi, wengi wao wanaenda nyumbani. Kwa Mount Kenya itakuwa ni tsunami. Na sio uongo. Itakuwa ni tsunami. Tsunami ile chama huyu wa Munyoro atatengeneza ita sweep. Wakikuyu hiyo ni the story ya Wakikuyu. Na mimi najua hivyo. So tukitegemea kura ya Luo Nyanza, rais wangu Nyamuto mama, lazima utafute new aspirants wako na nguvu kama mimi kwa kutafutie. Na hii mchezo kwa watu kama Farouk Kibet ati anatafutia rais kura. Tangu lini Farouk Kibet amekuwa siasa? Mimi ndio nimetafutia rais kura. Huyu Faruku hakuwa anaongea wakati wa Uhuru na Matiang'i. Ni mimi tu nilikuwa na guruma. Farouk Kibet kama ni kwenda kutishia tishia watu, akipanua mdomo hivi kura imeenda. Farouk Kibet akienda kuongea mkutano kura imeenda. Hao ndio spoilers wanakuharibia. They have to shut up. Watu kama sisi tukutafutie kura, watu ambao wanapendwa na watu. We have many new aspirants, watu wazuri. Hapo nchi unaweza angalia kwa ground nani? Sababu wabunge wengi wako parliament sahi wanaenda nyumbani. Masenators wanaenda nyumbani. Wengi, wengi wanaenda. Wengi wanaenda. Hata Siaya huyu governor Orengo ataenda nyumbani. Vitu haimuendei vizuri. Hata huyu mama wa Homa Bay ako na kiherehere, mambo mingi meheme, vitu hamuendei vizuri. Vitu vyachejanga saa hii kutumia Raila China, Raila amekuwa mzee. Kwa ground mimi niko kwa Wajaluo, nauliza Jaduong, mambo iko namna gani? Watu Wajaluo na Waluhya hawajaitikia rais wetu Nyamuto mama. Period. Mimi nasema ukweli. Raila ako kwa biashara yake ndio, lakini akiambia watu hapa kwa ground imekataa Ruto. Na mimi nasema lazima tutafute namna. Sababu watu wako kutanganya rais, hawaambii rais ukweli, vitu sio nzuri. Watu hapa kama ni wabunge ni pesa tu. Waende nje kufanya harambee, wapewe pesa, niko na harambee pale fulani, ni tumbo sao. Hawaambii rais ukweli kuwa vitu hapa kwa ground ni baya.
Ninaenda kutafutia kura rais kila mara nikienda Nyamuto, sio mbaya, tumupee time. Watu wananiambia Cosmo, hatutaki kusikia hiyo. Kama ni kura jitafutie yako mwenyewe. Kwa hivyo lazima tutafute namna. Hivi vijana vidogo vidogo wa bunge lazima waache maneno yao mingi. Kura ni kutongoza, kama kutongoza msichana. Ukienda na kifua utapewa. Ukienda ukinyenyekea pole pole utapata. So lazima watu kama Farouk Kibet hawajui siasa ni nini, waende down, waachie sisi wanasiasa ambao watu wanapenda. Ninapendwa hii Kenya kama pesa. Kama pesa kila pahali inaenda. Nilienda huko Kagio Kirinyaga, watu wanasema ni Cosmo Choy. Murang'a ni mimi. Huko Tharaka Nithi ni mimi. Hata kwetu Kisii, hata kama sipendi Matiang'i sababu hakunipea nafasi ya kushika mamangu. Ninapendwa kama pesa. So Rais Nyamuto kama mama, mimi nakwambia as a friend. I'm telling you for free as a friend. Ukitegemea hivi mtoto viko parliament itakuwa ngumu. Sababu hivi mtoto mingi vimekataliwa hapa nje. Kuna. For now they are elected leaders. Siwezi nikawadharau, lakini hawana chao. Yao imeisha, wanaenda nyumbani. Asubuhi na mapema wananchi wanafungia. Wote kutoka opposition, wale wako kwa mlengo yetu, wengi wanaenda nyumbani. Wako kwa biashara. Hawaambii rais. Sababu mimi nimepita kila pahali naenda. Naenda kutafutia rais kura mimi mwenyewe Cosmo Choy. Wananchi wanakataa rais. Na sio uongo. Najaribu kuwapembeleza, hawataki kusikia. Sijui kwa nini. So tusiseme rais akienda Luo Nyanza hao watu kwa kichwa wengi watapiga. Kwa ground hapa nikiongea na Wajaluo one on one, namuuliza nango peri. Nani rais wetu unaona namna gani mtampea kura? Wanasema onge apati. Ukiuliza Waluya ni hivyo. Hata Wakale wengi. Wakikuyu kuna wachache watapigia rais, lakini wengi wanaenda nyumbani. Na nimerudia, the first person kupoteza kiti chake ni Kimani Ichung'wah. Wamunyoro atamumalizia vitu yake mapema mapema, na ni kweli. Watu wako hapa kwa biashara. They can't advise the president kumwambia ground inanuka. Wao tu ni pesa, ni pesa. Kuliko waambie rais tutafute namna nyingine ile ya kutongoza kura, rais apate kura. Hiyo ndio hiyo ukweli ya mambo. Kama unapenda rais mwambie ukweli. Hapa kwa ground hakuna kura. Kwetu Kisii rais atapata, kuna wale hawapendi Matiang'i, lakini sio mingi, atapata kidogo. Kwa Wakuria, Wakuria wanataka wakuwe na kaunti yao. Waliuliza rais akawa promise rais afanye namna kama itawezekana. Wakuria hawako comfortable na Wajaluo wa Migori. Na hao huwa kura yao ni mingi pia. Rais alishinda na kura kidogo. Bila kura ya Wakuria angepata kitu ama kura ya Wakisii ama ingine. Kwa hivyo vitu haiko nzuri. North Eastern iko mzuri kwa rais. Rift Valley haiko mbaya, iko nzuri. Nyanza hii tunasema Nyanza sana sana Kisii haiko kwa rais. Tuseme ukweli. Mimi mwenyewe naweza kumtafutia kura lakini haiwezi tosha. Ni kidogo. Mimi na Osoro na Nyakundi tukimtafutia kura atapata, lakini sio mingi. Ground inateresa kwa rais. Rais atafute namna nyingine kama anataka hii kiti. Kabisa kabisa kabisa. Kwa ground ni mbaya. Mimi ni mtu ya rais nikisema hivyo. Sababu siwezi nyamaza nisiposema. Lazima tuseme ukweli. Rais akitaka hii kiti ashinde vizuri, aachane na hawa wabunge, atafute new aspirants, aende kwa Wakikuyu huko, apemberese pemberese, lakini kwa Kikuyu hakuna kura huko. Aende kwa Luo Nyanza kwa ground, atafute new aspirants. Wengi wanaenda nyumbani, wengi wako kwa biashara. Wabunge they are here for business. Ni pesa. Ni pesa. Wapewe, waende wachotewe, waende ati ni ground iko nzuri, wanatanganya tanganya. Ground iko mbaya inanuka kwa rais. Hiyo ni kweli ya mambo. Tutafute namna. Na vijana yetu wale wabunge wadogo, tone down. Maneno mingi kuongea sana, achia siasa watu kama sisi. Wanasiasa subavu. Sisi ndio tuko nje. Nyinyi ndio spoilers, mnaenda kuharibia rais. Na kutoka leo mtoto kama huyu Farouk Kibet anyamanze. Yeye ndio spoiler, anaharibia rais. Akipamua mdomo hivi kule imeenda. Watu hawapendi huyo mtoto. Yeye ndio spoiler. Ala ala, kazi yangu itakuwa mimi ninatengenezea rais kura na kuna wengine wanaharibu.
Niko hapa kwa ground kutafutia rais kura, wengi wanaharibu. Hiyo hatutaweza namna hiyo. Lazima watu lazima wa town town, hata kama uko na nguvu saa hii pesa imeingia kwa mfuko, pesa sio hoja. Watu saa hii wanakula pesa, wanawapea wanakula kura, wanaweka pahali ingine. Ndio hiyo ukweli ya mambo. Hata hii mikutano ya kwenda Kiambu kila mara every week ya Central kuchanga pesa haitasaidia. Hao watu ni pesa wanakula. Hao watu ni wa Munyoro. Nasema ukweli mbele ya Mungu, hakuna kura. Tusitanganye rais. Msikule pesa ya rais. Msikule pesa ya rais. Mwambie rais ukweli, mambo sio nzuri, atafute namna. Vile nilisema aanze na kulisavo PSS Wakalenjin wako wengi, akate namba apeane kabila ingine. Wakikuyu ma PS wengi wakatwe wapeane kabila ingine. Ma CEOs Wakikuyu wako kama 70 CEOs wakatwe, hata 40 of them wapewe kabila zingine. Wakalenjin ma CEOs wakatwe wapewe kabila ingine. Ndio tuende kwa ground tuanze kusema rais amefanya hivi, ona rais iko hivi, ndio tutafute rais kura. Sababu hatuwezi enda kwa uchaguzi, watu watasema hii serikali tukitafutia Ruto anaenda anachasa watu yake, anachasa Wakikuyu huko, anaacha watu wengine. Watu wamekasirika kwa ground. Hiyo ndio kitu watu wanasema kwa ground. Sababu lazima niambie president ukweli. Watu kwa ground wanasema rais amechasa watu yake wengi. Ma CEOs wanaleta list ya watu 70 of them ma CEOs. Kabila ingine hawana. Ma CEOs wa Kikuyu wengi, Gachagua alikuwa ameweka ma CEOs wengi wa Kikuyu, 70 of them. Two tribes wana own Kenya kwa watu positions kubwa kubwa. So hiyo lazima tuache saa hii mapema, ndio hiyo distribution ikuwe equal free kwa kila kabila, wapate kitu kidogo kidogo, ndio tutafutie rais kura. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Tukienda nominations ya watu, tuache kuweka kama ni Raila aache kuweka mtoto yake, Kalonzo aache kuweka mtoto yake, rais aache kuweka watu yake, wale watu ambao ni diehards wa mavyama, watu ambao wanajulikana wapewe hiyo nominations bila ukabila. Hiyo ndio itafanya rais apite. Hii ukabila ndiyo imeua Kenya kabisa, na nimezungumzia hiyo. Ukabila ndio mbaya hii Kenya. Uhuru alikuwa mtu wa ukabila pia, anachasa watu yake, anachasa watu yake, anachasa watu yake. Kibaki ndiye hakufanya hivyo. Hata huyu Raila akuwe president angechasa Wajaluo tupu. Akipata kanafasi kidogo ni Wajaluo tupu. Hii ukabila ndio iko mbaya. Tumalize ukabila. Mimi niko hapa na support rais. Natafutia rais kura. Vile nimesema nitakutafutia kura, lakini lazima tuache mambo mingi. Na hao vijana wako bunge nini nini, wako kwa raha zao, wako kwa tumbo zao, wasitanganye rais ati ground iko nzuri, wanaenda kuchanga ati kanisa kila mara. Kura iko kwa wanamboga, ndio wengi hapa nje. Wafanyi biashara wanauza kuku, wale wanauza mitumba, wale wa pikipiki ndio wengi Kenya hii, ndio hapo ndio kura iko. Resources yote inafaa, hao ndio watu wanafaa kuchangiwa, kupewa resources wainuke kidogo. Hapa ndio iko kura. Hata ukipeleka kanisani, kanisani haiwezi saidia. Kanisa ni sawa kujenga kanisa, lakini ati sio hiyo ndio italeta kura, hapana. Hao wanamboga vile nimesema, watu wa pikipiki, pota pota hao kila pahali, hao watu wa jua kali wanatengeneza magari, magarages. Hao ndio watu wanafaa kutembelewa, wainuke kidogo, pesa imwagwe huko, ndio tafute kura. Hapo ndio kura iko kwa rais. Lakini hapa ingine ati ni watoto, hakuna. Na nimesema ukweli kabisa, ukweli ya Mungu. Wengi wanaenda nyumbani, wengi wengi, tsunami kwanza kwa Mount Kenya, wengi wataenda nyumbani. Hakuna mtu atasurvive kwa Wamunyoro. Wengi, ni kweli. Ni kweli, tuambiane ukweli. Kazi mo baby, kazi mo, hizi kazi. So to change tactics ya kutafutia rais kura. Rais kaa kwa ground, tembea kwa ground, tembea kwa ground ndio usikize watu. Weka watu kwa ground wakusikizie maneno. Iko namna gani? Vile niko kwa ground, mimi Cosmo. Naenda kila pahali kukutafutia kura. Watu ndio wamekataa. Hiyo ndio ukweli. Sitaki nikutanganye, nikwambie rais hapa ground iko nzuri, iko mbaya, nimenuka. Sitaki kuongea sana, Cosmo baby, Cosmo easy kazi. Kwa wale ambao wananitusitusi sana sana wa Kisii, acha hiyo tabia. Mimi ni profesa ya matusi, nimesema mara mingi.
Nikisema ukweli, kama sipendi Matiang'i, sipendi Matiang'i. Kama unapenda Matiang'i wako, mupende. Hiyo ni ukweli. Kila mtu ako na choice yake. Sasa huwezi kuniforce nipende Matiang'i. Ningekuja hapa ningewawa, mwili yangu ingeenda River Yala. Kichwa ingepatikana huko Tana River. Sikushika mamangu. So unakuja hapa Mkisii unaniambia. Mimi nasema ukweli mtupu. Mimi maneno ya Matiang'i hapana, usiniweke huko. Mimi niko kwa Ruto. Hiyo ni ukweli ya mambo. Na wewe kama unapenda Matiang'i ni wako, mpende. That's it. Lakini matusi hapa, hata vimtoto vidogo, tusichana tudogo, unatusi hata saa nyingine siwezi kuwatusi vibaya vibaya hivi, mtu anashindwa ni nini hii? Na tuache uchawi. Na nilisema mkakasirika. Uchawi iko mingi Kisii this 21st century, tuache maneno ya uchawi. Hiyo ndio ukweli na anasimamia ukweli. Maneno ya uchawi ilikuwa ni kimila ya kitambo. So watoto wa new generation tuache maneno ya uchawi, tupendane. Hiyo ndio hiyo ukweli. Unipende usinipende. Kaazimo baby. Kaazimo. Hizi kazi. Ai Cosmo. Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani, ndani, ndani. Mpaka ime. Thank you.